Milioni yanasubiri dibaji ya kwanza, milioni ya wasikilizaji.
Unapopanda ngazi usisahau utakavyoshuka.
Muhimu. Sharuti utashuka.
Na ujue utakavyoshuka. Maana usipojua utakavyoshuka unaweza kusukumwa ukadondoka tu. Unaweza kuporomoka.
Tuko hapa chini tunakusubiri tu utashuka lini? Na utatumia mbinu gani kushuka?
Ndio.
Zakayo.
Ndio.
Unapopanda ngazi ujue utakavyoshuka. Nimeinakili hiyo dibaji.
Ndugu Sakwa. Aka katangazaji kanakoitwa Hassan Katukutu.
Kana ututu. Katukutu kazuri. Aka kana tundu. Oh, pole, kana ni katundu.
Tuendelee baba Kalumeke.
Dibaji ya pili. Ukishiba leo usifikiri ndio mwisho wa kula. Ukishiba leo usifikiri ndio mwisho wa kula.
Tumbo halina shukurani.
Oh. Wala halijai. Halijai. Naweza kukinai tu kidogo.
Ikumbuke kesho.
Kesho.
Dibaji hiyo.
Dibaji hiyo. Dibaji ya tatu.
Naam.
Ukubwa wa ndovu si kitu mbele ya panya.
Ndio dibaji hiyo sasa.
Ndio dibaji.
Ukubwa wa ndovu
si
kitu mbele ya panya.
Na udogo wa panya.
Hiyo safi.
Jiulize huo muktadha wa ndovu na panya kwenye sentensi moja. Ukubwa wa ndovu si kitu.
Yani kinaya. Ni kinaya.
Kinaya.
Mbele ya panya.
Ni dibaji ya kinaya.
Tuendelee. Nimeichukua. Natembea nayo.
Ndio. Dibaji ya nne. Wema una wema na ubaya una ubaya wake.
Wema una wema.
Ndio.
Na ubaya wake na wabaya wake.
una ubaya
Na wema hauozi.
Na wema hauozi.
Lakini karne 21. Haya. Naam.
Dibaji ya tano.
Naam.
Usiwe mjuaji asiyejua mambo ya kujua.
Uwe mjuaji wa kujua mambo ya kujua.
Kujua.
Usiwe mjuaji wa kujua mambo ambayo hufai kuyajua.
Hufai kuyajua wala huyajui. Sasa ujuaji Na huyajui.
na wewe ni mjuaji na huyajui. Basi wewe ni mjuvi. Tukomeshe ujuaji. Naam.
Ndio, namba 6.
Funga kazi.
Hata leo nimekiuka kidogo kwa hatua moja.
kanuni na sheria Si mvunda sheria ndio mwananchi.
Ndio mtunga sheria.
Na ndio mwananchi.
Kama hizi sheria hizi
ambazo mnavunja.
Huwa wao ndio wanatunga.
Na wanavunda.
Na ndio Kwanza kuvunda. Wacha wavunde. Hata mpaka watavunda kwa maana ya kuvunja na watavunda kwa maana ya kunuka. Kwa maana ya vumba.
Vumba.
Namba 6. Kula ni kutamu. Lakini kuna mwisho.
Kula ni kutamu.
Kwa hiyo unamaanisha Guru, unamaanisha huo mwisho si mtamu.
Kuna mwisho.
Mwisho wa ulaji. Maana umesema kula ni kutamu lakini kuna mwisho.
Kama ungekuwa mtamu tusingeona haya ya kuona.
Kula ni kutamu kuna mwisho.
Lakini
Jijazie.
Jijazie. Ndugu Sakwa, sio kinaya?
Jijazie.
Nimekuona. Hii ni fasihi.
Ndani ya 18.
Nimekuona. Kula ni kutamu Kuna mwisho.
lakini kuna mwisho. Na mwisho wake ni shubiri.
Dibaji ya mwisho ya 7.
Kafupi.
Usiwe ngedere.
Ngedere ana hulka zake.
Usiwe ngedere.
Usiwe ngedere.
Usiwe ngedere.
Afadhali uwe njegere. Usikubali kuwa ngedere.
Usiwe ngedere.
Sasa jiulize huyu ngedere ana nini?
Usiwe ngedere.
Huko uliko msikilizaji.
Na unamjua ngedere?
Huyu ngedere tabia zake ni zipi? Usiwe ngedere.
Usiwe
Huyo ni babu ametuonya.
Usiwe ngedere.
Jijazie huyu ngedere ana tabia gani?